Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Ni siku nyingine nzuri tunakutana katika uwanja wa Shirika Moshi kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji, na matangazo haya yatakujia mbashara kupitia hapa hapa Henge TV. Kama haujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, ili na upate update na nini kinaendelea katika dimba hili la Ushirika kwa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na moja kwa moja tunaelekea uwanjani kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi ya sauti, na mchezo huu unawakutanisha Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji ama wale madhabibu kutoka Dodoma. Na ikumbukwe kuwa mchezo wa mwisho wa Polisi Tanzania alicheza na Coastal Union katika dimba la Mkwakwani Tanga, na Wagosi wa Kaya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kujizolea alama 3 dhidi ya maafande hawa ama Polisi Tanzania. Lakini katika upande wa Dodoma Jiji alicheza na Biashara United katika dimba la Nyamagana Mwanza na kuibuka na ushindi wa bao 3-1 na kujizolea alama 3 na mabao 3 katika dimba la Nyamagana dhidi ya wanajeshi wa mpakani. Na leo hapa tupo katika dimba la Ushirika kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mpaka sasa Dodoma Jiji yupo nafasi ya 9 akiwa na nafasi ya 9 akiwa amecheza michezo 22 alama 27, lakini leo anacheza na Polisi Tanzania ambayo yupo nafasi ya 10 alama 25 michezo 22. Hao wote wanafuatana. Dodoma Jiji yupo nafasi ya 9, lakini Polisi Tanzania nafasi ya 10, wakiwa wanapishana alama 2. Kileleni kule kuna Young Africans ambaye ana alama 57 michezo 23, akifuatiwa na Simba alama 46 michezo 22. Huku chini kabisa huku kuna Mbeya Kwanza mwenye alama 21, lakini pia ukiangalia Mbeya Kwanza mwenye alama 21 akifuatiwa na Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania na yeye pia na alama 22. Hiyo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kushuhudia huu mtanange ambao utapigwa hapa muda si mchache ama dakika zijazo, na sisi tutakuletea matangazo ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza ama kusikiliza nini kinaendelea katika dimba la Ushirika, wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji. Mpira ndo kwanza unaanza dakika ya kwanza, na moja kwa moja kikosi kilichoanzishwa cha Dodoma Jiji dhidi ya Polisi Tanzania ni Yusuf golikipa wa Ngalema Pongalema, Kibacha Nkosi Hoza Mtegeta na Solo Anuari Mcha pamoja na Kihe Kalihe. Katika upande wa substitution kuna Lahimu Mgalula Kipenye Gube Mkandala Waziri Junior, Emmanuel Martin Justin pamoja na Anderson. Hiyo ndio kikosi cha Dodoma Jiji ambacho kipo uwanjani mpaka sasa kuwakabili Polisi Tanzania ambao wamemwanzisha Kevin Indegelezi, Datius Peter, Juma Ramadhani, Mohamed Manga, Hussein Bakari, Tariki Simba, Kasim Haruna, Deusdedit, Cosmas Adam Adam, Tariki Sefu pamoja na Darwish Salibogo. Katika upande wa substitution Mkombo, Stambuli, Wallace Kilaza, Rajabu Laurent Abasi pamoja na Beta. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Malale 50 akikiongoza vyema kabisa kikosi cha Polisi Tanzania. Na moja kwa moja tunakupeleka katika matangazo ya moja kwa moja katika dimba la Ushirika Moshi, wenyeji Polisi Tanzania ambao ndo kwanza wanaongoza katika umiliki wa mpira. Mpira upo katikati, Polisi Tanzania wakiwa wanaongoza kushikilia mpira. Tarik Sefu captain ambaye anaongoza vyema kabisa. Tarik Sefu anapiga pasi fyongo kule kuelekea katika bao katika lango la Dodoma Jiji. Na matangazo haya moja kwa moja tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa dakika 45 za kipindi cha kwanza kimeanza, na sisi nakabidhi kipaza ama nakabidhi mic kwa ajili ya kukuletea simulizi za sauti za moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba La Ushirika, wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji. Moja kwa moja matangazo haya yanakujia kupitia hapa hapa Henge TV, lakini kusiendelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika udimba hili la Ushirika. Na kabisa Mike kwa ajili ya kuendelea na dakika 45 za kipindi cha kwanza kupitia hapa hapa Henge TV.